Mizani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo mkutano.
Ndio.
Mimi nimeitwa kwa jina la Samuel Mataja katika majina ya wokovu. Nina swali mbili tu nitamuuliza ndugu Mtendo hapa. Kwa kweli tunashukuru kwa injili ambayo umekuja nayo hapa kuletea wakaaji wa Sebele injili. Sasa nina swali mbili. Swali langu la kwanza, mimi sikuwepo wakati ulianza, lakini hapo jana nilipita swali nikalipata, nikalireserve, nikipata muda leo nitakufuata. Sasa swali langu la bure la kwanza ni hili:
Ukasikia bure.
Hebu lete swali.
wale wote waliobatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, je, wataenda mbinguni wala hawataenda?
Ndiyo. Aha. Wala motoni
Nataka subiri kwanza, subiri, mwache shamra. Kama tuko hapa ni kutafuta uzima wa milele. Hatuko hapa kwa sababu ya kuonesha mavazi au kwa sababu ya kuonesha maelimu, bali tuko hapa kwa sababu ya kuokoa mioyo ya watu. Sasa kwa hiyo ninahitaji andiko ambayo itasema watu wote waliobatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu hawataenda mbinguni.
kabisa.
Andiko liseme hivi. Swali la kwanza hilo. Swali langu la pili ni hili. Nimesikia mmeenda huko na huko, mnaenda mbali. Nataka andiko kwenye Biblia ambayo itasema ya kwamba Sabato haiko tena.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Milele yote. Unajua huyu Bwana tunamtamani siku za kutosha sana.
Asante sana ndugu, ana maswali mazuri ameuliza. Tena ndugu huyu nadhani hata Uvira alipokuwa tukifanya mikutano ya Injili, kuna nakumbuka inawezekana ilikuwa ni mwaka wa 2020 alikuja, tukamkosoa na maandiko tukamuonesha, ila unajua kumjua Mungu ni neema. Neema bado haijamfikia kuelewa imani sahihi ya Yesu Kristo ambayo imepasa waenda mbingu kuweza kuifuata.
Hajaokoka.
Amesema tumpe andiko ya kwamba wote ambao walibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu hawatakwenda mbinguni.
Mbinguni.
Hivi nasema hivi, mtu anayepinga amri ya Mungu au recommendation ya Mungu yenye Mungu anasema tutende, wewe ukipinga wanafanya byako byako, eske utaenda mbinguni? Utakwenda mbinguni au utakwenda motoni?
Ni motoni mwalimu.
Mwenye kupinga recommendation ya Mungu au mwenye kupinga recommendation ya Yesu Kristo atakwenda motoni au mbinguni? Jibu ni ya kwamba atakwenda motoni. Ndugu yangu Msabato, ikiwa amehoji swali, sababu ni mtu ambaye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kulingana na kitabu cha Mathayo 29:19 ambacho alikisoma pasina kukielewa. Ndio bahati mbaya, sababu anaendelea kuamini hivyo, ni kwa ile ujinga ya kutokujua. Angalia kwa pale ile andiko, najua ndio andiko yake iko nayo. Kama amekuja hapa, si kwamba ana andiko, ana andiko ambayo amekuja nayo, na ndio sababu amekuja hapa ili atetee kwa imani, anaamini kwamba iko mkweli. Soma pale ile andiko.
28:19.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo. Kwendeni basi mukafanye mataifa yote
Wendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Kabla sijaendelea kumjibu, umrudishie pale maiki kwanza, mpatie pale kwanza maiki. Swali namuuliza hivi, Mtu ambaye anayekataa, anayepinga hii recommandation ya Yesu Kristo atakwenda mbinguni au atakwenda kuzimuni au atakwenda wapi? Jehanamu.
Asante sana mwalimu wangu. Ninashukuru sana kwa sababu umesubiri kwanza. Kama umenipa muda, si wajibu nipeleke kimasomaso.
Ndio nikutaka hivi, ndio mpendwa, bado
Sitatembelea kwa mawazo yako taratibu. Umeniuliza, subiri nikujibu.
jibu sasa, nikujibu tu mara moja, mbinguni au atakwenda wapi? Jehanamu. Ndio tu
Subiri nikujibu sasa. Sitakujibu kiakili yangu, subiri nikujibu. Maana wewe umetumikisha maandiko, subiri.
jibu ni mbili,
Subiri nikujibu Bwana, subiri kwanza.
jehanamu au mbinguni.
Nasema subiri kwanza. Ninasema hivi, kaa kimya nikujibu.
Jibu sasa, jibu.
Ibrania 13:7 alafu nimjibu. Haraka msomaji. Maike ziko tele hapa. Simeona maike ziko tele hapa.
Tunasoma 13:7 inasema hivi: kumbukeni uongozi wenu ambao waliwaambia ninyi neno la Mungu, na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao fuateni imani yao. Kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia ninyi neno la Mungu, na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao fuateni imani yao.
Mpatie maiki pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeniuliza hivi, mtu anapoenda kinyume na taratibu ambazo Yesu Kristo alizoamuru.
Tunaongelea baptizo Mathayo 28:19.
Subiri kwanza, ninaelewa hiyo, subiri kwanza.
Mwanapinga atakwenda mbinguni motoni.
Ninaelewa, subiri kwanza Bwana, subiri kwanza. Hapana, kama mtu kuna zungumza wacha kumpeleka peleka hivi kumsababisha. Tulia kwanza. Umeuliza swali ya kusema kwamba watu ambao watakaoenda kinyume na taratibu ambazo Yesu Kristo alizoamuru, je, watakwenda mbinguni au hawatakwenda? Si ndio swali lako hilo?
Sikia, anasema hivi.
Wale subiri.
Swali ni hili, swali ni hili.
Okay.
Kulingana na kitabu cha Mathayo 28:19. Yesu anasema nendeni mkafanye mataifa kwa wanafunzi, mkabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye anapinga hiyo recommendation Yesu Kristo atakwenda mbinguni au atakwenda jehanamu.
Mungu akubariki, bila shaka nitakuweka sawa. Mtu akikatala recommendation ile Yesu alirekomande hataenda mbinguni. Si sawa?
Sawa, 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 subiri sasa nikujibu.
Je, wewe unatembelea vile recommendation ya Yesu wala uendi? Subiri na kuuliza na mie, unatembelea recommendation ya Yesu unatembea?
Ndio, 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 ndio.
Usininyang'anye maiki, taratibu. Taratibu.
Na ndio, ndio kabisa. Natembelea recommendation ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Sawa.
Unabatiza muo ubatizo ubatizo.
Subiri, subiri sasa nikujibu. Subiri nikujibu.
Subiri, msomaji hajasoma Bwana.
Mpatie mic sasa asome maandiko tukujibu.
Andiko asome.
Sasa wewe uliuliza hivi, swali yako uliuliza hivi, tukupee andiko, mtu alibatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu atakwenda wapi? Jehanamu. Si ndio andiko liomba?
Kabisa.
Mrudishie tena pale beki.
Kila mara nawaambiaka kama mtafanya injili muache ujanja ili mpate kupotosha watu. Kila mara tunawaambiaka. Mimi nimesema hivi hapa, nilifika nikauliza swali. Je, mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, je, ataenda mbinguni wala hataenda? Nikakuomba andiko, unipe andiko ambayo inasema waliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hawataenda mbinguni. Sitaki unigeuze unibebe vya Yesu alirekomande. Nipe andiko inakatala hataenda. Kwa kama hauna, acha kuhubiri, wacha kudanganya watu.
Sasa subiri sasa nini tukujibu. Nimeshukuru sababu umeelewa kwamba mtu anayepinga recommendation ya Yesu Kristo hata kwenda mbinguni. Sasa Biblia ituambie sawazi. Yesu alirekomend, angalia ile Mathayo 28:19, ili ndugu tumsaidie pia na wengine wapate kuelewa.
Tunasoma mwalimu 28:19.
Ndio. Ndio.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina, kwa jina, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza. Kwa nini? Kwa nini? La nani? La na la rudi tena pale. Kwa nini?
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza Kwa jina Baba
Mkafanye mki La hapo, subiri kwanza. Kwa jina nani?
la Baba.
Kubaba.
Hapana, kwa jina.
Kubaba. Baba jina lake nani? Jina lake baba.
Hapana,
Mimi hapa niko nani? Niko baba.
ndio kabisa kabisa,
Mimi niko nini? Jina langu. Ndo nani? Matendo. Na Yesu akasema hivi, karekomande hivi, mubatize kwa nini?
kwa jina la Baba.
La Baba. Baba jina yake nani?
Yesu.
Juu kama mtu tu anaamini leo, unambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu uelewa pale maneno ya Yesu Kristo.
Amen. Hakuna
Alisema mubatize kwa nini? Kwa jina la Baba.
jina Baba
Wewe masomo bakwambia andika jina baba yako. Utaandika jina gani? Baba yangu.
ya baba yako, hapana.
Baba yangu.
Utaandika Risha
Yesu aliambia wanafunzi wake, mbatize kwa nini? Kwa jina la Baba.
Baba, Mwana Mtakatifu,
Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Jina. Sasa sisi hapa ni walimu, mfundishe kuja. Huyo baba jina yake nani? Sababu yeye ndugu yangu hapa akabatizwa kwa nini? Kwa jina la nani?
kwa jina.
La Baba. Na alijui. Abatizwa kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sawa sawa na nani? Na Roman Katolika.
Na Wakatolika.
Sasa huyo baba jina yake ndo nani?
Question.
Ni swali aliuliza, sasa subiri tumjibu. Angalia baba jina yake nani? Yohane 14:7. Subiri usikie. Sababu wewe ubatizwa kwa nini? Kwa jina la Baba. Na swali hapo tutasubiri kutujibu. Tutatupea andiko katika Biblia mtu ambaye alibatiziwa kwa kutaja hayo majina matatu vile vile jinsi vile yameandikwa. Hapo hapo twende. Na kama atoa andiko hapa leo, mara moja ni kwenda batizo wapo. Batizo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pasina kutupia andiko kwa Biblia, mtu kabatizwa kwa kutaja majina matatu, leo lazima wewe ufanye nini? Batizwe. Na kama batizo kwa jina la Yesu Kristo uko nani? Uko mpagani 100% au 1000. Wewe vile.
14 kitabu cha Yohana 7 inasema hivi: kama mungelijua mimi, mungelijua Baba yangu vile vile, na tangu sasa
Ndio. Kama mngalijua mimi, mngamjua baba yangu vile vile. Na tangu sasa
mnamjua na mumemuona.
Baba mnamjua. Wanafunzi pale walijuaga pale baba gani? Nani?
Yesu Kristo.
Bakana pale baba gani?
Yesu Kristo Baba.
Yesu ndo nani? Ndo baba. Ndo jina yake ile. Ukiongea baba yako ndo jina. Baba ni titre.
Ndio.
Angalia Isaya 9:6. Subiri tumujibu. Twende.
Nafsi zinasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu, Mungu, Mwenye Uwezo, Baba, Baba ya milele.
Mwenye ajabu, mwenye shauri, Mungu, Mungu, Baba, Baba nani huyo?
Yesu Kristo.
Kumbe ukisema baba ya kwamba jina, kama batizo wako kwa jina la kusema baba, bado hujaelewa.
Ndio.
Hujakuwa revele. Sasa mwana ni nani? Mathayo 21. Subiri tumujibu, twende.
Tunasoma Mathayo 1:21.
Tutakupea muda, subiri twende.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu Kristo.
Nawe, nawe, Mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Wewe nani naye? Yohane 14:15 soma hivi.
Yohana 14:15 naisema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kama mkinipenda mtatii amri zangu, nami nitamwomba Baba na atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi
Kama mkinipenda naye Twende pale. Roho ya kweli dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui, ninyi
mnamjua,
kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu.
kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu.
Roho ya kweli ambaye alikuwa pale na wanafunzi nani?
Yesu Kristo.
Sasa kusudi tumujibu, ya kwanza tumemfunza kwa kwamba baba jina lake nani?
Yesu Kristo.
Mwana jina lake nani?
Yesu Kristo.
Roho jina lake nani?
Yesu Kristo.
Na jamii, ndugu yangu hapa akabatizwa Baba, Mwana, Roho, yaani kuma titre.
Shida mwalimu.
Baba ni cheo. Hii hapa niko nani?
Shida.
Niko baba. Jina yangu nani? Matendo. Na Mungu wa mbinguni kwa nini na jina Lake. Ndio maana Yesu kaambia hivi wanafunzi wake kwamba mwende mngojee Roho Mtakatifu wapi? Yerusalemu.
Yerusalema.
Sasa Roho atakuya, Roho atakuja mkweli yote.
Sinjo.
Sasa Roho Mtakatifu alikaa siku gani ya Pentekoste?
Yote.
Na siku ya wa mitume wakabatiza yapata watu 3,000 kwa jina gani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Matendo Mitume 2:37.
Petro inasema, wakati waliposikia maneno haya, wakachoma katika mioyo yao,
Ndio. Wakachoma. Wakachoma katika mioyo yao.
wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Akaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, Tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni, tubuni, mukabatizwe kila mmoja kwa jina
Akawaambia, tubuni, tubuni, mukabatizwe kila mmoja wenu la
lake Yesu Kristo.
Msemaji hapana, rudia mzuri. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema mzuri pale vile, kwa jina
La Yesu Kristo.
Bana hapa wanafunzi wa Yesu. Benye balikuwa na Yesu.
Ndio.
Benye Yesu alienda wapi? Pale kumlima, wapi kumlima? Baende kubatiza kwa nini? Jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Akawaambia kwamba mwende mngojee Roho wapi? Yerusalemu. Sara atakuja, ndio atawatia mkweli yote.
Ndio.
Sara alikuja mitume wakabatiza jina gani? La Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hapana matatu.
Ndio.
Biblia mzima hakuna nafasi mtu mwaka akabatizwaka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama pako mtu kabatizwaka kwa kutaja majina matatu, kama pako mtu Biblia, kama iko na sisi tuna wengi ambao Biblia walibatizwa kwa jina gani?
Hey. Sinjo. Hapa
La Yesu Kristo. Paulo mwalimu wa sisi mataifa kabatizwa kwa jina gani? La yeye na nani? La Yesu Kristo.
Kristo.
Warumi 6:3.
Warumi 6:3.
Subiri, soma haraka tupate maiki, twende haraka.
Warumi 6:3.
Ndio.
Au hamfahamu sisi sote
Au fahamu. Kristo
tuliobatizwa katika Yesu Kristo?
Yesu Kristo. Nani huyo? Paulo.
Paulo ule.
Sasa nani mu Biblia kabatizwa kwa kutaja majina matatu ili uwe mwenye haki?
Hapa
Yesu alituma nani? Wanafunzi yake.
Hey.
Ba Petro, ba Yohane, ba Andrea, ba Bartolomayo. Wapi mwanafunzi mmoja wa Yesu akaenda akabatiza mtu akataja majina matatu? Je, kati ya huyu jamaa hapa na wakina Petro nani ambaye alimwelewa Yesu Kristo?
Question.
Amen, amen.
Amen.
Je, hao jamaa wa Sabato, je, na mengine madhehebu ambayo yanapinga baptizo kwa jina Yesu Kristo, je, wamemuelewa Yesu Kristo?
Sinjo.
Yesu kasema hivi, mbatizwe kwa nini? Kwa jina nani? La Baba. Hapana Baba, jina nani? La Baba, jina lake.
Ndio.
Pepo usikemee kwa jina la Baba mara ubatizo. Utafanya nini?
Tutakutwanga kabisa.
Nitakupiga. Kwa jina gani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio sababu ni hivyo kwamba sisi tunaamini ya kwamba kila mwenye batiziwa majina matatu anapinga batizo kwa jina Yesu Kristo.
Ndio.
Akifa leo na ukweli wa Mungu ameusikia, anapotea.
Amen. Amen.
Anapotea. Kwa hiyo ukweli wa Mungu sasa nini ushusha nini?
Ndio.
Usikia. Juu siku ya mwisho atakuulizaka hivi, nani mwenzako batizo wako kwa kutaja majina matatu utamtosha wapi?
Hakuna.
Utaambia Yesu. Mungu alisemaka atakwambia Baba Petro wako hapo hivi. Bali ngojea wapi? Yerusalemu. Inakaa ninyi hamuna haja nini ya Roho Mtakatifu. Amena. Na Petro alisubiri wakuje ndio wafanye wakabatiza.
Amen. Isa.
Ndio maana tunaamini ya kwamba jamaa hapa hivi yeye kwanza akifa leo ni moto.
Ndio.
Sababu gani? Ukweli Mungu amesikia toka huko Uvira, leo tuko hapa Sebele, mtakuwa na Fizi.
Na hayabatizo
Hapa yani yeye anga anapiga ukweli wa Mungu mpaka leo. Ni moto na moto na ngojea.
moto. Hayabatizo ndugu.
Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji. Jambo tena. Ninamshukuru Mungu sana, huyu jamaa huyu ni Mkatoliki. Aya 1:1-4 Yuda haraka.
Za ndugu, tupatie dakika ngapi?
Mimi nimekuomba dakika 20 tu na
20 nyingi, tupatia dakika 5 zungumza mambo yako. Ni maswali.
Si unaona kama jamani mjanja huyu? Si mnamuona kama mjanja?
Sio deba, ni maswali.
Haya, asante, nashukuru.
Ni maswali.
Ninashukuru. Nipe basi dakika 10.
Au kutoa deba. Kama unataka deba utakuja utauliza swali.
Ninakuomba hiyo dakika 10 nitakuomba debate.
Dakika 5.
Haya kabisa.
Dakika 5.
1:4 Yuda nikuweke sawa.
Dakika 5 ya swali.
Mimi ninashukuru sana.
Dakika 5 ya swali.
Maandiko mengi hayatatusaidia kitu.
Dakika 5 ya swali.
Lakini subiri kwanza. Maandiko mengi hayatatusaidia kitu. Lakini tunataka yawe maandiko mawili watu waielewe na waendee katika yale maandiko wakapate uzima. Haleluya.
Amen.
Mimi nimekuuliza swali, unaendaenda kinyoka nyoka. Leo nitakuweka hapa sawa.
Kabla hujaenda nyumbani kwako nitakubatiza, utake usitake.
Dakika 5.
Mimi nilikuuliza swali nikasema hivi, nipe andiko kwenye Biblia ambayo inasema ubatizo wa jina la Baba na la Roho Mtakatifu waliobatizwa wataenda mbinguni. Alitoa, simkatale. Ni Mungu alikwepa, hana andiko. Sasa mimi naongeza swali la pili kwake, nauliza hivi, Yesu alisema tu, haya msomaji huko pale, 1:4 Yuda kabisa haraka.
Nipo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu ambao walijiingiza wenyewe kwa siri,
Kwa sababu unaona hao watu walijiingiza kwa siri mwinjili. Twende haraka.
watu walioandikiwa tangu zamani kwa hukumu hii,
Hawa watu waliandikiwa hukumu toka mtumbo za mama yao hawa jamaa.
hawaogopi Mungu, wanabadilisha neema ya Mungu wetu kuwa ruhusa kwa waasherati.
Hawaogopi Mungu. Wanabadilisha injili ya kweli ya Yesu Kristo. Haleluya! Hawa jamaa wamebadilisha injili ya kweli. Yesu anasema tubatize, wao wamekataa. Na kuuliza swali, mpe Pastor Mike. Pastor, nakuuliza hivi, subiri, nimepewa dakika 5, subiri.
Zungumza umalize tukujibu.
Nauliza hivi, Yesu, ninauliza hivi swali langu la pili naongeza juu. Yesu alisema tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye anakataa, namuuliza tubatize tusibatize? Aseme hivyo. Kama hatutabatiza aseme. Kisha anasema subiri kwanza, subiri.
Asante, asante.
Lingine langu lingine swali naongeza kwake. Alisema ya kwamba oh, Yesu Baba ni jina ya utukufu. Je, Yesu wakati alisema tubatize kwa jina la Baba, njoo jina la Yesu hilo. Haya, waraka wa Yohana 5:8 tusikie jina la Yesu ni jina gani, na huyu Baba ni nani, na huyu Yesu ni nani, na hawa watu wako na kazi gani? Hapana kudanganya watu wa injili za kuchanganya changanya watu. Tunakataa ile mainjili haraka sana msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8
Na leo sitatoka hapa bila kuomba deba. Hapa tutatangazia leo watu wa deba.
inasema hivi: Roho
Haya, haraka msomaji. Tulieni, twende. Hey, anza upya.
na maji. Nasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8, Roho
Hey. 5:8. Hey. Anzia 5:5, anzia 5:5 haraka msomaji.
inasema hivi,
Wewe uko mkorofi sana. Unakuambia Biblia na kamata hii. Chukua Biblia hapana kamata hii. Hii ni Verbum kitabu ya Katoliki. Uko unanikamatia hii. Chukua Biblia takatifu ya Afrika. Huyu jamaa ni wapagani sana watu.
ninasema 5:8, inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Haya kabisa haraka. Hey. Haraka kabisa.
Tena wako watatu wanashuhudia duniani.
Hey, 5:5. Sikiliza kuko watu 5:5. Soma bien.
5:5, mwenye kushinda duniani ni nani isipokuwa yeye anaamini kwamba
Hey. Huyu jamaa anasema, unasikia?
Yakobo.
Huyu jamaa alisema ya kuwa Yesu ni Mungu.
Inasema hivi.
Sikia sasa, huyu jamaa atashinda ulimwengu, atabakia hapa hapa dunia.
Sema hivi. Inasema hii mic.
Na injili zake ni za hapa hapa. Sikia mtu mmoja atashinda ulimwengu ni nani? Twende haraka.
mwenye kushinda dunia ni nani isipokuwa yeye anaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
Isipo Yesu ni Mungu.
Mwambie ukamate dakika moja.
ni mwana wa Mungu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni yeye ambaye anaamini ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu. Huyu jamaa kuna injili ya uongo ya kudanganya watu. Unaona hapo? Jina la Baba, twende teremka chini.
Inaendelea nasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
5:7. Luka 7 pale.
7 nasema kwa maana watatu wanashuhuda mbinguni,
Hey. Kwa maana kuko watatu wanashuhudiaga mbinguni, twende.
Baba na Neno,
Baba ndio Mungu, Roho ndio anaweka uzima, twende.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na neno, Baba ndio Mungu, Yesu Kristo ndio neno, Roho Mtakatifu ndio anaweka uzima. Haleluya.
Muda wako sawa sawa, sawa.
Unaona injili za uongo? Unaona? Sasa leo ninakuomba mama.
Subiri tukujibu.
Na sasa mimi niko huko naniingilia muda, subiri sinikule muda wangu.
Subiri tukujibu. Subiri, muda umekwisha tumepatia.
Muda wangu umemalizika.
Ndio.
Haya, ninangoja swali langu la pili, nahitaji andiko lisema sabato ilimalizika hapa.
Sawa.
Subiri nichenge swali langu vizuri, usinigeuze.
Subiri. Bado swali la pili, subiri apate muda.
Ninasema hivi, sababu wewe ni mjanja, hauko unanipa muda.
Sawa.
Subiri nijiweke sawa. Ninarudisha swali langu, niliuliza swali la kwanza hivi. Kwa andiko inasema ubatizo wa jina la Baba na la Mwana hataenda mbinguni. Itasema hataenda mbinguni. Ikionekana baba wote walibatizwa majina tatu, ubabadilisha baba wote. Wangapi walibatizwa jina la Yesu? Walibatizwa majina matatu, weke mikono yulu. Unaona baba wote hapa walibatizwa majina tatu. Utoe andiko basi wakiwa wanapotea. Utoe andiko nasema kama hawataenda mbinguni tumabadilike, utoe.
Sawa.
Asante.
Nashukuru.
Mkutano, angalia kwanza Mezali 27:22.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
27:22. Hata ukitwanga mpumbavu kwa mtwango katika kinu pamoja na ngano, hata hivyo, hata hivyo, upumbavu wake hautamwondokea.
Hata hivi, hata hivi,
Acha nisome Zanzibar, acha nisome Zanzibar.
Amen. Amen. Ndio Zanzibar.
Hii ndio natandika vizuri. 27:22.
Ndio.
Hii inasema hivi mwalimu wangu, inasoma Zanzibar, hii inatandika barabara. Hata ukimtwanga mpumbavu, hata ukitwanga mpumbavu kwa ncha kiburi pamoja na ngano, upumbavu wake, upumbavu wake, upumbavu wake, upumbavu wake, upumbavu wake hautamtoka.
Amen. Unajua mpumbavu hata umwambie verite hata sikia. Hili mkutano pamoja na jamaa huu, swali ambayo mimi nauliza, ukienda shule wanakwambia au mahali pote, andika jina la baba yako, utaandika jina gani? Utaandika jina gani? Baba yangu?
Hapana, utaandika Richard.
Utaandika baba yangu? Mkutano na kuuliza hivi, balikwambia hivi, mwalimu anafunza kwa mifano ili watu wapate kuelewa. Wanakwambia hivi, andika jina ya baba yako. Utaandika jina gani? Baba yangu?
Hapana kabisa.
Utaandika nini?
Jina la baba yangu.
Kama ni Biaombe utaandika nini?
Biaombe.
Eko vile.
Ndio.
Kama ni Bochwa utaandika nini?
Bochwa.
Eko vile.
Ndio.
Kama baba yako jina yake Francois utaandika nini?
Francois.
Sasa ukiandika baba yangu, eti pale utakuwa umeelewa.
Yesu alituambia.
Hapana kabisa. Jinga.
Yesu kasema hivi, mbatize kwa jina la Baba, hapana baba, jina la nini? La Baba.
Baba.
Baba ya kwanza jina. Ndio hata shetani ni baba. Una vile?
Ndio.
Angalia Yohane 8:40.
8:40. Kitabu ni cha Yohane.
Ndio.
Mwalimu, ninaleta Yohane. Inasema hivi.
Ndio.
8:40 inasema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Wanasema hivi. Lakini sasa mnatafuta kuniua mtu ambaye aliwaambia ninyi kweli iliyosikia kwa Mungu.
Lakini sasa
Abrahamu hakufanya hivyo. Ninyi mnafanya kazi za baba yenu.
Baba yenu.
Ninyi mnafanya kazi za baba yenu. Ninyi mnafanya kazi za baba yenu. Wakamwambia, sisi hatukuzaliwa katika uzini. Tuna baba mmoja, ndiye Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda, kwa sababu nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa roho yangu, lakini yeye ndiye alinituma.
Ndio. Ndio.
Maneno gani hamwezi kufahamu usemi wangu?
Twende pale.
Ni kwa sababu hamwezi kusikia neno langu. Nanyi, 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 nanyi ni wa baba yenu, ni wa baba yenu, ni wa baba yenu Shetani.
Nanyi. Nanyi. Amen.
Amen.
Shetani nani naye?
Baba.
Baba. So wewe unabatizwa kwa jina la baba. Baba gani?
Kesho.
Amena.
Amen.
Sasa unabatizwa kwa jina la baba. Baba gani?
Kesho.
Shetani pia ni nani?
Baba.
Mwana. Wa Wathesalonike wa pili 2:1.
Wathesalonike wa pili
Sika tukufundishe, sisi tumekuja hapa kuwafundisha.
2:1. Inasoma katika jina la Yesu Kristo.
Twende pale.
Basi tunawasihi ninyi ndugu, juu ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na makusanyiko yetu kwake, msifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala msihangaike kwa roho wala kwa neno wala kwa barua kama inavyotoka kwetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika. Mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile haitakuja ila maasi yafike mbele, na mtu yule wa kuasi akafunuliwa, mwana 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 wa uharibifu.
Mwana. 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 Amen.
Amen.
Hamsini huku Biblia hii. Kuna nani? Mwana gani wa uharibifu? Sasa wewe batiziwa kwa jina la Baba. Baba kwa nani? Shetani. Mwana gani? Shetani.
Uharibifu.
Roho gani? Shetani. Ndio maana Yesu kasema kwa mbatize kwa jina la Baba, alijua bale banafunuliwa. Batiza kwa jina nani? La Baba. Jina ambalo mtu anapaswa batizwe eko. Amena.
Amen.
Si lingine mitume na Yesu Kristo wabatiza jina gani? La Yesu Kristo. Angalia kwanza Galatia 3:27 sema nini?
Amen. 3:27 Galatia.
Ndio.
Inasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na anasema hivi, maana ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Katika Baba.
Katika Kristo.
Katika nani? Kristo. Sasa Biblia mzima Hakuna nafasi wa kubatiza kwa kutaja majina matatu. Ndio maana nakwambia ninyi mkifa hivyo mnapotea.
Ndio.
Kama kweli imani mnaifuata ni sahihi, mtu petu mtu mmoja kwa Biblia kabatizwa kwa kutaja majina matatu.
Hakuwatu.
Jamani, siku ya hukumu mtauliziwa. Haya ambayo leo mnasikia na kusomea mtauliziwa tangu mwanzo mpaka mwisho. Nani kabatizwa? Kabatizwa kwa kutaja majina ngapi? Matatu. Jamani, mimi natosha hapa chombo. Leta pale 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 hapo hizo. Leta hapa. Leta hapo chombo hapo. Leta hapa hiyo chombo hapo. Hii chombo leta hapa. Nimetoa hapa hii chombo. Hii najua mnajua.
Tia hapa hivi.
Iko sasa iko PCR 600. Benye kujua tia hapa kidogo. Benye kujua tia hapa mzuri pale. Benye kujua hii chombo ina gharama yake. Kama panaandiko tu mu Biblia, mtu kabatizwa kwa kutaja majina matatu, chombo hiki akuje kipeleke.
Hiyo ni kweli.
Amen. Amina, amina, amina.
Biblia. Mtu batizwa kwa kutaja majina ngapi? Matatu, peke chombo.
Yesu.
Ila naombea kwa andiko hata watu wengine wakabatizwa mara ya pili. Kwa jina nani? La Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 19:1.
Inasema
Sasa mimi nasubiri tu andiko mtu kabatizwa kwa kutaja majina matatu. Ameweka nini hii chombo hapa? Twende pale mbele. Ndio.
ikakuwa wakati Apolo alipokuwa katika Korintho, Paulo alikwisha kupita kati ya nchi za juu,
Ndio. Paulo akaanza kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso.
akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini?
Akauliza. Ndio.
Wakajibu, hapana, hata kusikia kama Roho Mtakatifu yuko.
Wakajibu, hapana.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akauliza, basi ubatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema ubatizo wa Yohane.
Paulo alisema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini atakayekuja nyuma yake ndiye Yesu Kristo.
Wamwamini. Shuka chini.
Waliposikia maneno haya, wakabatizwa katika jina lake Yesu
Yesu Kristo.
Mara ngapi ile?
Mara ya pili.
Mara ngapi ile?
Mara ya pili.
Ndio maana kama ubatizo wako matatu, ukiamini leo Kristo, lazima ubatizwe mjina gani?
La Yesu Kristo,
La Yesu Kristo. Juu Biblia mzima hakuna mtu ubatizwa kwa jina ngapi?
Amen.
la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hao Wasabato ni sawasawa na Wakatolika Romani na Waprotestanti. Wote wako mchama moja. Wote wako muutatu mtakatifu. Wanaamini utatu, wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanaamini hivyo. Hawaamini kama Mungu ni mmoja tu. Yaani sisi tunaamini ya kwamba Baba ndiye Mungu. Wakati wa uumbaji wake Baba akafanyika mwanadamu akaja hapa duniani. Akaja nani? Mwana. Ni mtu huyu mmoja. Akaonekana katika roho sio Pentekoste mpaka sasa. Mtu huyu mmoja, sio wangapi? Watatu. Jean 10:30.
Jean 10:30.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Inasema hivi mwalimu, ni Yohana 10:13.
Ndio.
Mimi na Baba yangu, mimi na Baba yangu ni mmoja, ni mmoja.
Ni wawili, ni umoja. Ndio maana ndugu mpendwa, ubatizo wa mitume wa Yesu Kristo bakina Apotre Paul na wenzake wote kwenye injili ilienda babatizo mjina gani? La Yesu Kristo. Sikia kwanza hapa, kuko mtu mmoja ambaye aliitwa kwa jina la Apollo 18:24 Acts.
18:24 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Inasema hivi: basi Myuda mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Alexandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alijua sana maandiko.
Basi jina lake Apollo, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alijua sana maandiko.
Mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka, alianza kusema na kufundisha kweli maneno ya Yesu.
Mtu huyu ndio, Ndio, naye
Naye alijua ubatizo wa Yohana tu,
yaani akubali aingie najua shuka chini,
akaanza kusema pasipo hofu katika sinagogi.
ndio,
Lakini wakati Akila na Priscilla walipomsikia, walimtoa kwao, wakamfunulia zaidi njia ya Bwana aijue kabisa
Ana jamaa hapa, yeye anakataa kujua njia ya Bwana, lakini Apolo yeye aliletwa akafunzwa nini? Njia ya Bwana, ili ajue nini kabisa.
kabisa.
Sasa ndio maana hapa jamaa hapa ndugu yangu hapa, kama naandika kwa Biblia, mtu kabatizwa kwa kutaja majina matatu. Mtu ambaye batiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, aje achukue nini chombo hapa. Hii sanitizer kile mimi apeleke. Tena tutamuongeza na kingine yulu.
Amen.
Leta mpatie baba, patie andiko tu, mtu kabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Leta andiko, hapana Mathayo 29.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri kwanza, agizo.
Leta rejea Sikia swali.
Subiri sasa.
Sikia swali. Sikia swali. Sikia swali. Sikia swali. Kusudi swali mzuri elewe, soma Mathayo Mitume 10:48. Sikia swali.
Inasema
Subiri kwanza. Tutoe basi.
tunasoma DC 44.
48.
48 yake inasema akaamuru wabatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Sasa swali ni hivi. Tulisoma Mathayo Mitume 2:37. Namna mitume wabatiza kwa jina gani? La Yesu Kristo. Na vile Paulo mwenyewe kabatiza wanafunzi hapo Efeso 19 Mathayo Mitume 1 hadi 6 kwa jina gani? La Yesu Kristo. Filipo kabatiza wanafunzi Samaria, Mathayo Mitume 8:12-16 kwa jina gani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Paulo mwenyewe kabatizwa kwa jina gani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Mathayo Mitume 22:16, Waroma 6:3 kwa jina gani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Sasa wewe swali lako nini? Tupe na wewe andiko. Mtu mmoja kabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Moja.
Si kwamba Yesu kasema enendeni, andiko wapi sasa?
Basi
Wapi sasa wakabatiza kwa kutaja majina matatu?
Mtu anabatizwa.
Chombo hiki hapa na kichukua. Hata pataka andiko.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nimehuzunika sana. Nina huzuni kubwa sana. Na huzuni kubwa tunayo, lakini wakati mmoja ni furaha tena. Kwa sababu watu kama na hawa walitabiriwa katika maandiko.
Dakika 3.
Subiri Subiri Bwana, wewe usitake kutembelea mpango wako.
Jibu, leta andiko.
Subiri.
Sikia. Kuna haja ya andiko sasa.
Ulijisema
jibu.
Leta andiko.
Nasema hivi, kama hutaki tueleweshe watu, funga vyombo vyako na tuende.
Leta andiko sasa. Pana andiko, pana andiko.
Nasema hivi,
Mtu kabatizwa kwa kutaja majina ngapi? Matatu.
Ndio.
Basi kama una andiko tulia, ongea sabato. Leta andiko, mtu kabatizwa mmoja tu mmoja.
Kama hana andiko aketi chini.
Napeleke sente.
Leta andiko.
Sente.
Sasa hii mwenye na andiko, jamani, kama una andiko andika hata kwenye karatasi.
nasema
Mtu kabatizwa kwa kutaja majina matatu. Hii unapochukua hii chombo hapa nakipeleka, yeye ana andiko. Angalia sababu.
Uko na vujuwai na unapewa muda, tunakuhesabia.
Nasema hivi, tuwe na kuwa na adabu na heshima wakati tuko kwa kazi ya Mungu. Sawa? Watu wa Mungu wanapaswa heshimiana. Kama subiri kwanza Bwana.
Andika wembe moja ndugu,
Upendo ni vitu viwili viachanaki, upendo na adabu. Sawa? Hawa vijana wako mimi ni mkubwa kuliko wao hawa.
andiko
Lazima wanakuwa na adabu. Sawa?
Wapesa andiko mara moja.
Subiri kwanza, semeleni mpango wako dakika Haya, fungue msomaji nikuweke sawa.
Hapa tumeelezwa andiko. Sawa.
Huyu jamaa amechanganyikiwa kimaandiko.
Kama andiko ya mtu batizwa anaketi chini.
Subiri bwana, acha kunifuata. Subiri nikuweke sawa.
tutasoma mtu kabatizwa kwa jina la
Hapana mada.
Msomaji upo?
Baba hapa. Tupo, leta andiko
Upo? Matendo, weka mikrofoni chini nikuweke sawa. Subiri, subiri, sitatoa andiko mfuko.
Sio mada, sio mada.
Chukua andiko ya Mathayo, nitaanzia hapo alipo, alafu nitatoa andiko lingine. 28:18 Mathayo nikuweke sawa.
Haiko ndio hiyo ndugu.
Subiri kwanza, mimi nimetoa andiko, subiri.
Haiko ndio andiko hiyo ya kubatizwa.
Soma, msomaji, soma,
hapa, mtu subiri basi.
Tupeni andiko wapi wakabatizwa?
soma.
Mathayo,
Soma, soma, soma.
Mada, sio mada.
Leta andiko wapi wakabatizwa? Tulia chini.
mtu kabatizwa, sio agizo.
Tulia chini.
Mtu kabatizwa.
Andiko wapi kabatizwa? Andiko wapi wakabatiza mtu kabatizwa?
Mathayo, tunasoma Mathayo, tunasoma Mathayo 28:19.
Mathayo tumeisoma. Sawa, wakabatiza kwa jina la Baba, mtu mmoja kabatizwa wapi? Enendeni andiko sasa hivi mbatiza hivi kwa jina la Baba. Baba jina lake nani?
Kuna tofauti ya agizo na kufanyika.
Baba jina lake nani? Leta andiko wapi wakabatiza?
Kuna tofauti ya agizo na kufanyika.
Andiko wapi wakabatiza?
Kuna tofauti ya agizo na kufanyika.
Hakuna andiko.
Wapi wakabatiza wakutaja majina pale? Hana andiko. Hana andiko.
Soma Mathayo pale, soma Mathayo.
Leta andiko ya kufanyika, hapana ya agizo.
Tulia chini.
Leta andiko ya kufanyika, hapana agizo. Hauna andiko. Leta andiko ya agizo ya kufanyika, hapana ya agizo.
Bwana Yesu asifiwe.